Naam, nimeweza kusogezea mwanaume akichomoa muhogo kwenye kitumbua, mfanyie mambo haya matano, hawezi kukusahau hata kama akichepuka. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya pale mwanaume anapochomoa muhogo ili mwanaume asiweze kukusahau. Ijapokuwa ni ukweli ambao hufichiki kwamba huwa ni lazima mwanaume aweze kuchepuka, ni ngumu sana mwanaume kutochepuka, lakini fahamu hata kama atachepuka lazima atakuwa anakukumbuka na kuheshimu zaidi, na ni vizuri zaidi kufanya mara moja moja, hata kama utakuwa upo katika mahusiano yale ambayo mnaishi pamoja au ile ndoa ya kuishi pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapochomoa muhogo kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa kuvifanya ili asiweze kukusahau kabisa kutokana na raha ambayo ataipata. Jambo la kwanza, ukiwa huna kinyaa nyonya muhogo pale, yani ukiwa huna kinyaa nyonya muhogo wala unajua mapenzi ni uchafu. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama utakuwa mwanaume amemaliza kuchomoa muhogo alafu ukaunyonya ule muhogo, hata kama utakuwa na uchafu au watu wanaosema ni uchafu, lakini fahamu kabisa kwamba wale ambao wanafahamu mapenzi ni uchafu, mwanaume anapochomoa muhogo kwenye kitumbua chako alafu ukaunyonya, hiyo huwa inamfanya mwanaume kuchanganyikiwa, na ni pia fahamu kabisa atakukumbuka kila siku, hata kama atakuwa amechepuka bado ataendelea kukumbuka. Na pia jambo lingine, sifia muhogo wa mwanaume ukiwa unaupangusa kwa kitambaa, ila hakikisha unaupangusa kwa huba ukiwa unachezea korodani. Ni vizuri kujua kwamba endapo kama utakuwa unaupangusa muhogo kwa kitambaa, hakikisha unachezea korodani za mwanaume ili aweze kusisimka zaidi. Unapofanya hivi itamfanya mwanaume aweze kusisimka, na hali hiyo itapelekea hata kama ataenda kuchepuka na mwanamke mwingine bado ataendelea kukuheshimu kutokana na jinsi ambavyo wewe ni fundi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hapa ni jambo la muhimu kulifanya pale mwanaume anapochomoa na muhogo. Na pia jambo lingine, mkumbatie kwa huba la mahaba. Hakikisha pia unachezea taratibu sehemu zenye kuleta hisia ili apagawe, ila angalizo usimlalie kifuani mwanaume, kwa kuwa kifua cha mwanaume huwa hakina uwezo wa kustahimili uzito wa mwanamke kwa muda mrefu. Staili ya kulala, yani lala ubavu ubavu, hii ni staili mojawapo pia ambayo itamfanya mwanaume aweze kukumbuka kila wakati kwa sababu ya ile feeling ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni muhimu sana pia ukawa unampapasa katika sehemu mbalimbali, mfano kidevu, muhogo wenyewe, kifua, chuchu na korodani na muhogo wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivi ili uweze kumpagawisha zaidi mwanaume. Na pia jambo lingine, muhogo ubane kwenye mapaja yako ukiwa umemkumbatia, litapitia usingizi wa pono kutokana na raha atakayoipata, na aliyo hata kama ataamka atakuwa amepagawa na utamu wako, na pia hata kama atachepuka au hata kama atakuwa ana dalili ya kwenda kuchepuka na mwanamke mwingine, bado ataendelea kukuheshimu na hata aweze kukuzungumzia maneno mabaya kwa sababu ya ile feeling anayokuwa anaipata wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Na pia fanya lingine, hakikisha wewe ndio unaosha muhogo ukiwa bafuni, osha kwa ufundi mpaka uone linatamani kudindisha ila linashindwa kutokana na kumaliza nyege zake zote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utafanya haya mambo, fahamu kabisa kwamba mwanaume atapagawa na pia atasisimka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hali hiyo itapelekea mwanaume kukuwaza kila wakati na pia kukukumbuka kila wakati kwa sababu ya ufundi wako. Baada ya mwanaume kuchomoa muhogo wake katika kitumbua chako, unatakiwa kufanya haya mambo ili mwanaume aweze kukumbuka kila wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya ili iwe njia mojawapo ya mwanaume kuweza kuheshimu. Lengo la somo hili ni kwa wale wanawake wanaowapenda waume zao, wapenzi wao wa kiume wawapende kama wao wanavyowapenda. Hivyo ukitumia utundu huu baada ya kumaliza kufanya mapenzi hauwezi kusahaulika hata siku moja. Jiongeze walau hata mara moja moja. Na pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa. Na kwa wale ambao wanahitaji ushauri au video za staili za mapenzi, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287, utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza ili uwe fundi kama mimi Isaac Kanyankole. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo.